Miongoni mwa wachezaji ambao mashabiki na wadau mbalimbali wa soka wameendelea kulilia uwezo wao ni pamoja na Said Khamis Ndemla ambaye anakipiga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba hajapata nafasi mahususi sana katika kikosi hicho chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck kwa siku za hivi karibuni, lakini bado ameendelea kuzungumza. Ni miongoni mwa wachezaji aliendelea kuwa na uvumilivu wa kusalia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Baadhi ya watu pia wametoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo wanamfikiria na kumchukulia Khamis Said Ndemla ambaye ni miongoni mwa wachezaji aliyekuwa na wakati mzuri wakati wa kipindi cha nyuma, tofauti na makocha wawili walau kipindi cha Aussems alipata nafasi sana sana kwenye michezo mbalimbali, miongoni mwa wachezaji wenye nguvu, vipaji, lakini pia anafahamu nini anachokifanya uwanjani, licha ya kwamba kwa siku za hivi karibuni hata akipewa nafasi amekuwa hana uwezo wa kuonyesha zaidi kwa sababu ya muda anaokaa bench, anaendelea kudorora, lakini yote kwa yote bado yuko kwenye peak na huenda tukamshuhudia akienda katika klabu ya Young Africans. Hiyo ni taarifa naamini utaipokea kama inavyokuja kutoka hapa, na naamini utaifahamu vizuri kwa nini nasema hivi, na karibu sana nikufafanulie kwa kina kuhusiana na taarifa hii kinaga ubaga, tufahamu kwa pamoja. Pokea yote ambayo yanakuwa yanachukua nafasi kwa uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa kina kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu. Juma Abdul Mnyamani, nahodha msaidizi wa Young Africans, yeye amesema kuwa anaamini katika uwezo wa nyota wa Simba Said Hamis Ndemla licha ya kwamba hajamuona kwa muda mrefu hivi karibuni akicheza kwenye michezo mbalimbali yenye ushindani na mengine mbalimbali. Licha ya hivyo ni kwamba Saidi ameendelea kuonyesha makali yake kwenye mazoezi mbalimbali na mwalimu ameendelea kumuona katika michezo ama mazoezi ambayo ameendelea kufanya kama training, lakini bado hajampa nafasi kwenye michezo yoyote ya ushindani, kitu ambacho pia kinaendelea kumfanya kipaji chake kuonekana kama kinapotea, na baadhi ya watu pia wanaendelea kumshauri kwamba aachane na mapenzi, atafute klabu nyingine kwenda kuendeleza kipaji chake, wengi wanachoamini kipo ndani yake. Abdul Mnyamani amesema kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa akifurahia wawapo ndani ya uwanja ni pamoja na Said Khamis Ndemla. Ni mchezaji mzuri akiwa ndani ya uwanja, anajituma, ana uwezo wake ni mzuri sana. Kwa sasa sijamuona akiwa ndani ya uwanja kwa muda mrefu, ila ni mzuri sana kwa sasa. Licha sijamuona, nina amani ama nina imani kwamba akipata nafasi atafanya vizuri sana. Ni kitu pekee pia ambacho kimetupa nafasi ya kuweza kuizungumza taarifa hii kwa sababu ya namna na kipaji alichonacho Said, lakini bado hali yake, namna yake ndani ya Simba inaonekana nafasi ni ngumu kweli kweli. Lakini Ndemla amekuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na ushindani wa namba ndani ya kikosi cha Simba. Kwenye mzunguko wa pili, Simba ikiwa imecheza mechi 9, hajacheza mchezo wowote kati ya michezo hiyo 9 ambayo wamefanikiwa kuicheza mpaka sasa kwenye mzunguko wa pili, na ni kitu ambacho pia kinaonyesha ni kwa kiasi gani ushindani na namba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba imeendelea kuwa gumzo kadiri siku zinavyosonga mbele. Na hata mwalimu mwenyewe Sven ameweza kuzungumza kuhusiana na haya ambayo yanaendelea, ikiwa ni pamoja na hali halisi ya wachezaji kadhaa. Nazungumzia kina Ajibu Ibrahim, Kichuya, Saidi Ndemla. Anasema ni wachezaji wazuri sana, sio kwamba wanakaa bench kwa kuwa anataka wakae bench, ila wachezaji wanaocheza wanastahili kuanza, wananishawishi kutokana na uwezo wanaoonyesha katika mchezo ama michezo wanayoanza kila ninapowapa nafasi. Wanachotakiwa kutambua ni kuwa Simba ina wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa, hivyo wanatakiwa kupambana hasa ili ninapowapa nafasi wazidi kunishawishi, na hiyo itakuwa faida kwao na kwa timu. Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, akieleza kinaga ubaga kuhusiana na namna watu ambao wamekuwa wakiuliza kuhusiana na baadhi ya wachezaji wakiwemo hawa kina Ndemla kuwekwa bench ama kukaa nje kwa muda mrefu, kitu ambacho pia kinaonyesha ni kiasi gani watu wanaamini ndani yao, lakini bado inawezekana ikawa vigumu kuendelea kupata nafasi kwa sababu ya ushindani wa namba, aina ya wachezaji wanaoanza. Mwalimu anadai wanastahili kuanza kwa namna ambavyo wamekuwa wakipambana katika michezo mbali mbali. Taarifa hii na nafasi ya kuweza kuichangia ama kuzungumza kidogo, tujadili kuhusiana na hili. Unadhani Ndemla, Ajibu, Kichuya na baadhi ya wachezaji wengine, Yusufu Mlipili, wana nafasi gani katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Nini wanachostahili kukifanya ili kuweza kufikia ama kumshawishi mwalimu Sven Vandenbroeck ama kuweza kuwapiku namba baadhi ya wachezaji ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza? Nini ambacho wanastahili kukifanya Nini ambacho kiko wazi, lakini mwalimu Vandenbroeck iko sahihi kuwaacha wachezaji hawa nje, na baadhi ya wachezaji pia ambao wanaonekana kuwa na uwezo mkubwa wa kuisaidia timu hiyo, licha ya kwamba walioko ndani pia anadai wanaisaidia timu na wanafanya kila liwezekanalo pia katika michezo mbalimbali kuweza kuonyesha uwezo wao, jinsi ambavyo mambo yanaenda vizuri, kwa sababu ukiangalia jinsi na namna ambavyo mambo yamekwisha ni kwamba hali imeendelea kuwa nzuri kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hali imeendelea kuwa mbaya kwa baadhi ya wachezaji. Yusufu Mlipili kila uchao mashabiki wanaendelea kulalamika kwamba mbona hapangwi, mbona hapewi nafasi, lakini yote kwa yote naamini muda sahihi ni muda wa Mungu, lakini yote kwa yote naamini kuna mapambano yatakuwa kuonekana kadiri ambavyo imekuwa. Kwenye picha mbalimbali za mazoezi Simba wameonekana kupasha wachezaji hawa akiwemo Ndemla, akiwemo Mlipili, akiwemo Shiza Ramadhani Yaka Ichi ambaye amesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili akirejeshwa kwa mara nyingine tena ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini chini ya mwalimu Sven anaonekana kutokupata nafasi. Yote kwa yote, karibu uweze kuchangia hapa. Baada ya hapo mimi nitasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika, lakini baada ya hapo pia una nafasi ya kuweza kuhakikisha unakuwa sehemu ya wale ambao wamesubscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana, endelea kuwa nasi katika kufuatilia taarifa hizi mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, ungane nami tena baadaye katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo yanayochukua nafasi hapa nchini kwetu Tanzania. Kesho ni Young Africans wakikaribishwa na Namungo. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Mchezo uliopita Young Africans alipewa adhabu ya bao 1-0 dhidi ya KMC. Je, ni mwendelezo wa Young Africans kufungwa ama ni Namungo ambao watavunja rekodi yao ya kutopoteza michezo mingi nyumbani? Lakini wako nafasi ya 4 wakiwa na alama 49 wakitaka kuweza kuwakaribia na kuwaondoa Young Africans katika nafasi ya tatu waliopo wakiwa na alama 50, lakini wanaoshika nafasi ya pili ni Azam wenye alama 54. Simba ndo vinara wakiwa na alama 71 kibindoni. Lakini haya ndo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi kwenye Soka Behind, tunakufahamisha kwa kina kinaga ubaga. Hii ndo Dream Online TV.